Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba nzuri yenye muonekano mzuri, simple lakini ya kuvutia, ambayo ina vyumba vitatu. Kati ya vyumba hivyo chumba kimoja ni master na viwili ni single single, lakini pia nyumba yetu hii ina dining au sehemu ya kulia chakula ambayo ni kubwa tu, ina nafasi ya kutosha, lakini pia ina jiko lenye nafasi kubwa ya kutosha kiasi ambacho unaweza ukahifadhi hata vyombo vyako pia. Muonekano wa mpangilio wa vyumba uko hivi. Kama ambavyo unaweza kuona, tuna sebule yetu kubwa tu ya kutosha ambayo inatosha kuweka vitu vyote ambavyo vinastahili kuwepo sebuleni kama ambavyo unaweza kuona. Lakini mbele ya sebule upande huu wa kulia tuna dining. Dining yetu ni kubwa, ina nafasi ya kutosha kwa sababu ina upana wa mita 2.5 na urefu wa mita 2.5. Ni size ambayo inatosha ya kawaida sana kwa ajili ya dining au sehemu ya kulia chakula. Lakini pia tuna jiko. Jiko letu ni kubwa kwa sababu lina urefu wa mita 2.5 na upana wa mita 3. Kama ambavyo unaweza kuona, upana wa mita 3 ni eneo kubwa, ni jiko kubwa lenye nafasi ya kutosha ambayo unaweza ukahifadhi hata baadhi ya vitu vya jikoni au baadhi ya vyakula. Upande wa mbele yake ni veranda upande wa jikoni. Jengo letu hili lina veranda mbili. Kuna veranda ya upande wa jikoni, lakini pia na veranda upande wa mbele kama ambavyo unaona hivyo. Chumba chetu cha master kipo mkono wa kushoto upande wa jikoni, mkono wa kushoto kama ambavyo unaweza kuona ni chumba ambacho kina nafasi ya kutosha na choo chake pia. Lakini pia kinachofuata ni chumba ambacho ni single. Baada ya hapo inafuata choo na kinafuata chumba kingine ambacho ni single. Connection lazima inahitajika kwa sababu mhusika wa chumba ambacho ni single na anahitaji huduma ya choo kuwa karibu yake kwa sababu hana choo ndani yake. Na ndio maana mpangilio umeuona umekaa hivi. Vyumba viwili vyote viko karibu na choo, lakini pia nyumba yetu ina usalama wa kutosha kiasi ambacho mgeni anayeingia ndani kwa mara ya kwanza ni ngumu kuweza kujua nyumba mpangilio wake umekaa vipi. Hiyo huwa ni ya muhimu sana katika ujenzi kwa sababu wageni wengine wanakuwaga sio wema, watu wanakuja sio wenye nia nzuri. Kwa hiyo mgeni anaweza akaja tu kwa siku moja akaweza kusoma nyumba yako imekaa vipi na pengine akapangilia kuweza kufanya uhalifu. Kwa namna ambavyo ramani hii imedesainiwa ni kwamba mgeni yote atakayeingia hawezi kujua nyumba hii mpangilio wake ukoje, kwa sababu sehemu zote atakazozitizama ambazo zina mlango au eneo la wazi atakutana na ukuta. Zifuatazo ni picha za muonekano wa 3D kama ambavyo unaweza kuona hapa. Jengo letu hili ni jengo zuri, lakini pia lina mvuto wa aina yake. Jengo ni dogo, sio kubwa sana kivile, lakini pia lina vitu vyote muhimu ambavyo vinatakiwa kuwepo katika nyumba, ambapo unaweza kuona sasa hivi jengo ni zuri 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 kweli kweli. Kwa ramani zingine nyingi usiache kutufollow katika mitandao ya kijamii. Tunatumia neno Makazi Mpanda. Ukiandika tu Instagram au Facebook, mtandao wote ule pale, ukiandika Makazi Mpanda basi utatupata kirahisi sana. Usiache kutufollow, usiache kusubscribe katika channel yetu hii ya YouTube kwa ajili ya kupata kazi zetu nyingi zaidi ambazo tutakuwa tukiziweka zinakufikia wewe moja kwa moja bila wasiwasi. Subscribe leo ili uweze kufikiwa na kazi zetu nyingi za kila siku ambazo tutakuwa tunazipost. Asanteni sana, karibuni sana.